Diva, mambo vipi sasa?
Salama.
Hongera kwanza kwa show yako ambayo umefanya leo hapa kwenye Zuchu Homecoming.
Asante sana, asante.
Kidogo kuhusu movement za Zuchu kwa hiki ambacho amekifanya siku ya leo.
Ni mwanamuziki ambaye anafanya vizuri, ana sauti, ana utofauti, lakini pia ana heshima, anathamini watu, yani ni mtu ambaye pia anapenda akifanya jambo lake basi ashirikishe na wenzake. Kwa hiyo kama sisi hivi unaona ametuita hapa, ametuleta, tumekuja kwa ajili ya kumsapoti. Kwa hiyo hii kitu ni kwamba ni upendo na movement anaenda vizuri kiukweli. Mungu kambariki na aendelee tu kumbariki inshallah.
Watu wengi wanasema especially wasanii kwamba kupiga show Zanzibar na watu wakaitika kama hivi sio jambo rahisi. Umepanda kwa dakika chache kwenye stage hapa Zanzibar. Ikoje experience?
Yani mimi Zanzibar napajua ni kwetu. Yani kama hujaweka tu hujatia msisitizo basi kitu chako kitakuwa ni kigumu kwa sababu bado sana, yani bado kidogo, yani wao wana zile nani, yani tofauti. Mimi hujua huku ni kwetu. Yani kwa hiyo naelewa ni sasa tuna Tanga. Ukienda kupiga show lazima utie effort. Kwa hiyo mpaka watu wameitikia hivi ni upendo, wana upendo na Zuchu na wana upendo na wasanii wengine ambao kuja kumsupport Zuchu. Music sometimes, music is love. Yani kwa hiyo na imesambaza upendo. Kwa hiyo ni kitu kizuri, sio kitu kibaya. Na nampa hongera pia. Zanzibar ni ngumu kwa kweli, hiyo ni kila mtu anajua kabisa kwamba bwana Zanzibar ni pazito. Yeah.
Na ni mara ngapi una perform Zanzibar kwenye show ya open kama hii?
Ya uwanjani.
Yeah.
Ya uwanjani ni mara yangu ya pili. Lakini kwa show zingine ambazo ni za club nimeshafanya nyingi nyingi.
Okay.
Yeah.
Tuzungumzie wimbo wako wa mwisho ambao umeuachia wa Samahani. Umefika pale ambapo ulikuwa unahitaji, maana wakati unatoka kulikuwa kuna drama nyingi sana.
Hamna drama. Mimi maisha yangu mimi naishi. Kwa hiyo kama watu wanafikiria ni drama ni wao, lakini mimi wale know ni kwamba ni moja ya maisha yangu. Kwa hiyo kwa sababu najulikana, kwa hiyo lazima itaenda viral na kuongeleka hivyo. Kwa hiyo lakini wimbo umeenda vizuri, umepokelewa vizuri, umesikia watu wakiitikia wimbo. Kwa hiyo I'm happy and namshukuru Mwenyezi Mungu.
Okay, LuluDiva, kwa kuwa ni mara ya kwanza leo tunakutana, tangu kwa Samahani umetoka, kwa nini always amekuwa ni Lava Lava? Hii ni mara ya pili kwa drama kama zile zinatokea. Kwa nini siku zote anakuwa ni yeye?
Sasa hapo inabidi kiwe ni kitendawili alafu sisi tunyie mtegue.
Cha kujazia kwanza hapo hapo kilichotokea siku ile kwenye interview ya Wasafi baada ya wewe kwenda yeye akatokea na nini bla bla, wote wanafahamu of course kilichotokea. Kilikuwa ni real ama ni maigizo? Kwa sababu wapo watu ambao walitafsiri kuwa ni kiki.
Mimi mwenyewe hata sijui ile ilikuwa real au maigizo.
Tuambie sasa wewe.
Mimi sijui kwa kweli, yani was real kwa sababu si kitu ambacho kimeonekana na si kitu kibaya, kwani mtu kuelezea feelings zake nini sio kitu kibaya. Kwa hiyo
Lakini ni mwanaume ambaye anakuvutia, pengine unaweza kuwa naye.
anamvutia kila mdada ambaye anapenda vitu vizuri, basi atakuwa anamvutia. Kwa hiyo
Unasema it's real kwa alichokiongea siku ile, ina maana ilikuwa mmegombana, so ni watu ambao pengine mlikuwa kwenye mahusiano ila mmehitilafiana. Mlifanya siri kwa muda gani mpaka imefika level hii?
no comment. No.
Kwa nini unamkopa sana Lava Lava? Why? What's so special about Lava Lava?
Hii ni mara ya pili. Mara ya kwanza ilitokea kama hivyo, ilikataa kwamba hamna mahusiano. Ikaja mara ya pili mnaombana msamaha kwamba mlikuwa kwenye mahusiano. Najua itakuja tena mara ya tatu.
Mi sipangi, Mungu ndo anapanga. Ikija basi tunapambana na hali. Kwa hiyo mi siwezi kuongelea sana, kwanza vimeshapita, nina projects nyingi zinakuja, kwa hiyo nadhani ningeipa time sana hizo vitu.
Sawa. Lava Lava ni nani kwa LuluDiva? Labda tuweke swali rahisi. Lava Lava ni nani kwa LuluDiva?
Ni mwanamuziki mwenzangu.
Nje na muziki.
Mwanamuziki ni
Ashakutambulisha na nimeona hata kwenye stage wanasema shemeji yetu anapanda leo. So
atakuwa alikosea mtangazaji, sijui. Mimi mwenyewe I'm surprised.
okay.
Sijui.
Watu wengi especially kwa nyinyi watu wa kike, wewe na wengineo, kuna baadhi yenu mmekuwa mkionekana kama hamchukuliwi serious kwenye muziki na kuna maneno ya kukatisha tamaa, na unajua unakutana nao pia. How do you take this?
Unajua mimi bwana sipendi kufuatilia kila ambalo nasemwa nalo. Japokuwa ni mzuri sana kwenye kupewa ushauri. Mtu akiongea na mimi kama ananipa ushauri, I will take it kwa sababu napenda sana kushauriwa na sina watu wengi ambao wananishauri. Kwa hiyo napoona mtu ametumia akili yake, muda wake akanifikiria, akaamua kutoa neno. Sio yule mtu ambaye anaenda mitandaoni anaanza kubwatuka bwatuka tu anaongea ongea. Kwa hiyo mimi actually si kukatishwa tamaa nipo kwenye kazi yoyote, hata achana na muziki, kazi yoyote lazima utakatishwa tamaa. Kwa hiyo wewe ni mwenyewe utaangalia utafocus au utaamua kusikiliza watu. Na ukiamua kusikiliza watu huwezi kufika unapotaka kufika. Kwa hiyo mimi nahitaji kufika safari yangu ambayo naenda. Bado sana kufanikiwa, yani mimi bado sana, yani kama ni mtoto ndo nimeanza kusimama, kwa bado kuanza kupiga hatua na kukua na kujielewa. Kwa hiyo nina vitu vingi sana vya kufanya, siwezi kusikiliza nani anasema hiki nani. Mimi ni wao waseme wanavyojisikia. Cha msingi mimi Mimi niko sawa na simuingilii mtu yoyote kwenye riziki yake, wala simkosei mtu yoyote, naishi maisha yangu. Kwa hiyo yeah.
Tunaamini katika hizi challenge kuna watu ambao pengine wanakupa moyo na nini, kama LuluDiva pambana na nini. Nataka kuelewa asilimia za Lava Lava katika kukutia moyo kwenye haya unayofanya.
As you see me na kwa nini mnamuulizia sana Lava Lava jamani? Nilikuwa ni
Best friend wako mnaonekana kabisa.
kaka Lava Lava ame tuna nini tuseme ananishauri vitu vingi na ndio maana
Tuendelee.
Mpaka sasa hivi ameshakuandikia ngoma ngapi?
Tuendelee Diva. Anakushauri vitu vingi, eh?
ananishauri, yeah, of course, kwa sababu mpaka mtu nimefanya naye ngoma ameridhia kufanya ngoma ile ngoma mimi nilifanya nilirekodi, alafu akaja akaisikiliza akanambia aisee, hii ngoma kali, akawa anaimba vi melody fulani hivi kama mbona vizuri, akanambia ya mimi nitaweka verse yangu. Kwa hiyo yeye mwenyewe alipenda, kwa hiyo maana anapenda anachokifanya. Kwa hata katika kuposti, kusupport, yani katika wasanii ambao nimefanya nao collab ambao hawakuwa wazito kusukuma kazi yetu iende, ni Lava Lava pia. Kwa hiyo is a cool guy na ni mtu ambaye kwenye kazi yuko serious. Yeah.
Okay, sawa. Unafanya muziki na movie pia. Nataka kuelewa hivi vyote vinachangia asilimia ngapi kwenye maisha yako ya kawaida kwa maana ya income yako?
Kubwa sana jamani. Kubwa sana sana sana, na kupitia mziki wangu, kupitia movie zangu ndo nimeweza kufungua Tele Divana sokoni. Siwezi kusema eti sijui nilitoa wapi hela, hapana. Hela zangu hizi mimi ni mpare. I know how to save. Nikipata kidogo mimi najua basi kidogo nile kidogo niweke. Sababu mimi na familia, nalea familia, namlea mamangu. Kwa hiyo nina vitu vingi vinanisubiria. Siwezi kupata tu hela ya show nikajua kwamba kesho nitapata show nyingine. No.
Okay.
Kwa hiyo hivyo yeah.
Tukazia hapo kwenye movie, napenda sana unavyoigiza kwenye Jua Kali, japokuwa sini ni chache.
Oh yeah. Yeah.
Ushafikiria siku moja ukaachana na muziki ukadili na movie peke yake?
Mimi mziki naupenda jamani. Yaani mimi mziki. Yaani mziki naupenda sana. Napenda sana, yani from my heart. Nafanya kwa passion ambayo niko nayo, yani nafanya kwa mapenzi nilokuwa nayo. Nafanya ni muda mwingi nimeutumia kwa ajili ya mziki na nahisi mziki unanihitaji. Kuna wasichana wengi ambao wako mtaani, naweza nikawa ni funzo zuri sana kwa kupitia mimi. Kwa mfano, mimi maisha ambayo nimetokea, hakuna ambaye alikuwa anajua kwamba leo mimi nitasimama hapo na everybody wataanza kuweka mikono yao juu wataimba na mimi. Hapana, kutokana na level ya maisha ambayo nilikuwa hivyo. Kwa hiyo na kilichonisaidia ni heshima, upendo, kuishi na watu vizuri, vitu kama hivyo, lakini pia na kupenda ninachokifanya. Kwa hiyo mziki mimi siwezi kuja kuacha hata mtu aje na mahela gani, still nitafanya mziki. Yeah.
Kuna media au niseme ni kuna kipindi walimtaja LuluDiva katika listi ya wasanii ambao wanajiongeza au niseme wanajichubua. Je, uliona na comment yako ni ipi?
Jamani, nilikuwa napaka lotion za kunifanya na kuwa mweupe kidogo.
Kwa kuna vitu artificial vimewekwa, right?
Ehe. Sasa hivi nimeacha, sipaki tena. Sasa hizi wewe unaona kala yangu iko sawa kabisa. Kwa hiyo nilikuwa napaka lotion. Unajua saa zingine yale mambo ya kuambiana ukifanya hiki, na nilitokaga tu pimples ambazo zilikuwa ni za nini, nilipata allergy ya samaki. Kwa hiyo nilivyoambiwa hiyo lotion ikanisaidia, nikaona sasa mbona nang'aa, ngoja niendelee kidogo. Nikaendelea hivyo, alafu mwisho wa siku mimi ngozi yangu haitaki vitu ambavyo vina makemikali. Kwa hiyo ndio maana ikaniletea athari, lakini pia kupitia watu labda nisingeacha. Kwa hiyo lakini mwisho wa siku pia nikaona hasa kama ni kitu ambacho hakinipendezi kinaniharibu, basi ngoja nibaki na kala yangu, which is not bad kuongea ukweli hapa.
Sehemu gani kwenye mwili wako unapenda ufanye surgery?
Wapi ndugu yangu unanishauri? Mimi sijui.
Wewe ndio unajua mwili wako, tuambie.
Hiyo hela ya surgery mwenzangu, mimi surgery hata nikipewa hela nenda kafanya surgery, nitapita mlango wa kushoto kulia. Mimi nilivyokuwepo hivi nalizika na mwili wangu. Yaani nimelizika na ninaupenda na ninapenda jinsi nilivyo, sura yangu na kila kitu. Hiyo hela bora niende nikampeleke mama yangu nje akafanywe matibabu, tuenjoy maisha pamoja. Akija kwenye show na mimi nije naye hivyo, yeah.
Kuna zile comments za watu mtandaoni, labda Instagram ukiposti picha, labda kwambia mtu labda mwangalie yuko hivi, hujafikiria labda kurekebisha hizo sehemu.
Sina sehemu, kama ziko mbaya ni zangu, ndio ninapambana na shida zangu. Haimaanishi sasa eti kwamba mimi ni fulani kanisema sasa haya nimeshaenda kujirekebisha, wanakuja wananiambia meno yako mabaya, nenda nikatoe meno yangu. Hapana, wao wameona ni kibaya sawa, kwani nobody is perfect. Mimi siwezi kuwa perfect jamani, sijajiumba. Ningejiumba unafikiri ningekuwa hivi, ningekuwa mzuri hatari. Kwa hiyo lakini hivyo, kwa hiyo mimi siwezi kupambana na maneno ya watu, niende nikafanye masaji. Kwanza mimi naogopa sana, naogopa sana.
Lakini rafiki yako Wema amefanya surgery, pengine hajakushawishi.
Hajafanya bana, hajafanya.
Amekata utumbo na aliweka wazi.
Mimi sijui.
Anyway, ni kitu gani ambacho wewe umewahi kupitia kwenye maisha yako yote in general ambacho hutamani yoyote kwenye familia yako ama kizazi chako hajapitia?
Nimepitia vitu vingi. Yaani nimepitia vitu vingi sana. Yaani unajua mimi bana nishajipaga ule moyo kwamba whatever it is bana, kama imeshatokea imetokea, namwachia Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo saa zingine nikiwa nimeshasema hivyo namwachia Mwenyezi Mungu, nabaki nalo tu, na naacha naliachia ndani ya moyo wangu, naendelea na mambo mengine. Kwa hiyo mengine nayasahau, lakini ambacho sipendi sana waje kupitia ni kama hivi, yani kudharauliwa. Yani kuna kipindi nilifika muda mpaka nikasema mimi naacha muziki. Yani bora tu niache kwa sababu natumia energy, naonyesha nguvu zangu, lakini kuna watu wanachukulia poa. Mi bro nilienda studio, mi niko studio na mtu anataka kuniandikia ngoma, anasema na meneja yake, sasa usiache kuimba huyu, anaimba nini huyu? Si nini, afu unasikia. Kwa hiyo yani inakata. Ni msanii, wewe msanii, msanii wa Injili. Aya, nikaenda nikamwambia naomba niandikie. Wakaongea. Mimi ni na huwezi kuamini mimi ni mtu ambaye naongea ukweli. Kwa siku nilipokuja kukutana naye nimeshafika sehemu fulani kwenye muziki wangu, nikamwambia bro, unakumbuka kuna siku nilisema hivi na hivi na hivi na hivi. Nikamkumbusha hapana, sikuongea hivyo. Nikamwambia uliongea, siwezi kusingizia. Kwa hiyo zile kukua unaonyesha kitu chako ambacho uko nacho, alafu watu kukichukulia poa, kukudharau, kukudidimiza, kukusema vibaya. Mtu saa zingine hajui tatizo lako, hajui ni. Kwa hiyo hayo maisha mimi sipendi. Mimi natamani watu wabaki nijua tu mimi. Familia yangu waijue mpaka mimi nitakapoamua wao waijue familia yangu. Sio mimi, wao waje kwenye nanili nao wajulikane. I'm so scared kwa sababu wao sio wepesi kubeba vitu. Mimi nimeshakuwa nunda na haya mambo.
Sasa hivi kumekuwa kuna trend ya mastaa wengi kupata watoto, kitu ambacho hapo nyuma ilikuwa ni wengi wanaogopa. Divana, vipi? Una mpango huo maybe wa kuleta kabebi duniani ama nini?
Mimi natamani hata kesho. Natamani hata kesho nipate mtoto. Lakini sijajaliwa bado. Yeah.
Hujajaliwa mtoto ama mwanaume wa kuzaa naye?
Yani siwezi kusema, yani sijajaliwa kupata mtoto. Actually, yeah, sijajaliwa, lakini ni kitu hata ambacho mamangu anatamani sana. Nasema Lulu, muda unaenda inabidi uzae, lakini bado hizo ni rehema za Mwenyezi Mungu tunasema. Kwa hiyo ni baraka za Mungu. Kwa hiyo Mungu akiona sasa ndo kipindi cha mimi kunitupia baraka zangu, kunipatia baraka zangu, nitapata. Kwa hiyo yeah.
Mtaje mama kwanza, tushare na sisi kwa hali yake ikoje sasa hivi. Nakumbuka ulisema kipindi kile anaumwa na nini.
Jambo, anaendelea vizuri, namshukuru Mungu, watu maombi yao. Napata comment za watu wengine wakitaka kunielekeza kwa nani, kwa sehemu labda mapasta, watu wa kuombea, labda wananielekeza dawa, wanatumia dawa gani. Kwa hiyo hivyo namshukuru Mwenyezi Mungu.
Mtu ambaye alipitwa, tukumbushe mama yako anasumbuliwa na kitu gani?
Ni vitu vingi kwa kweli, lakini anaumwa tu, atembei, yuko tu kitandani.
Asante.
Shukrani sana.